إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، الحمد لله الذي أنعمنا بنعم كثيرة، ومن أكبر هذه النعم أن هدانا للإسلام. الحمد لله على نعمة الإسلام. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya Ijumaa kutufikisha salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametupa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ukijaribu kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi kufikisha mwisho. Wa min a'zami hadhihi ni'am, kubwa kabisa katika hizi neema alhidayah, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuongoza wewe na mimi na sote Waislamu kuwa tunamjua Mwenyezi Mungu na tunajua maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wallahi, wewe sio Muislamu kwa sababu ya nasaba yako au kwa sababu ya rangi yako au kwa sababu ya cheo chako. Wallahi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa hidayah ni kwa sababu ya nasaba, Abu Lahab na Abu Jahl wako karibu sana na Mtume kinasaba, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa hidayah. Abu Talib ambaye ni ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambaye alimtetea, Mwenyezi Mungu hakumpa hidayah. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, wewe hutamuongoza mtakaye, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeongoza mtakaye. Kwa hivyo najikumbusha mimi na nakukumbusha ndugu yangu Muislamu, kila siku mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ya kuwa sisi ni Waislamu, na kuna mamilioni ya watu watakufa bila kujua maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neema kubwa kuwa tuko katika dini ambayo kila kitu kiko wazi. Leo hii ukimuuliza mtu katika jamii nyingine, limadha khalaqana Allah, Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sababu gani? Labda watajaribu kutafuta majibu hapa na pale, hawatopata majibu. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tuna jawabu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tumeumbwa kwa sababu ya ibada. Wa mafhumu al-ibada fil Islam yakhtalif an mafhumihi fi ghairihi min al-adyan. Fahamu ya ibada kwetu sisi Waislamu ni tofauti kwa wasiokuwa sisi. Labda kwa wengine ukiwauliza ibada ni nini, atakutajia siku maalum, mahala maalum, vitendo maalum, atakwambia hii ndio ibada. Mimi na wewe, ibada ni maisha yetu yote, kila tunachotenda au kusema Kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala inaingia katika mafhumu ya ibada. Ukiwa nyumbani kwako ukiyafanya yanayomridhisha Mwenyezi Mungu inaingia katika ibada. Ukiwa kazini kwako ukiyafanya yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada. Ukiwa barabarani, mahala popote ulipo, ikiwa kile unachokifanya au kusema kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada. Kwa hivyo hatuna siku maalum, mahala maalum au wakati maalum wa ibada, bali tuna ibada mbalimbali. Tunaitekeleza ibada hapa kuswali salatu Jumaa, ikiisha tunakwenda katika ibada nyingine ya kutafuta riziki. Fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Hata ukitoka hapa, ikiwa unakwenda kufanya lile ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, uko katika ibada. Leo hii ndugu yangu Muislamu, nipe masikio yako nikukumbushe mojawapo wa ibada muhimu sana, na tusipoizingatia hata hizi ibada nyingine zote zitakuwa hazina maana. Naam, akhlaq, husn alkhuluq, tabia njema. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wa huwa qudwatuna asha fi hadhihi al-ard ba'da al-wahyi 23 sana. Baada ya kupewa wahi ameishi miaka 23. Ndani ya hiyo miaka 23 ametufundisha ibada zote ambazo tunazozijua: kuswali, kufunga, kuhiji, jihad, kila kitu, mpaka anaondoka ulimwenguni. Dini imekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dini imekamilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya khulasa, summary ya kazi ya miaka 23 katika hadithi fupi, na hiyo hadithi inatilia mkazo ibada ambayo nataka leo tukitoka hapa tuikumbuke.